Zinasubiriwa, wenyewe mnachelewa kutoa fedha kumpa mkandarasi. Mmetoa milioni 500 kati ya bilioni 1 ambayo inakaribia asilimia 45 ya fedha. Huyu angeshapata hiyo sasa angekuwa shamaliza. Ingepa michoro angeshamaliza. Kilichowachelewesha nyie michoro ni nini?
Na Jumatatu ya kesho kutwa. Ndio.
Za kutosha. Ulikuwa unajenga bila michoro.
Michoro ilikuwa ni tatizo, lakini
Ilikuwa ni tatizo, mbona usemi?
Tulishawaambia kwa barua, mheshimiwa.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hao wasimamia.
Tatizo ilikuwa ni michoro mkuu.
Sasa mbona usemi?
Michoro ilikuja tarehe 20 na
Mbona mlikuwa mjampa michoro?
Ameshapatiwa michoro yote.
Anasema hana michoro, kama ameshapatiwa.
Mkuki mkataba hawezi kufanya kazi bila mchoro.
Mbona alianza kufanya kazi bila michoro?
Ilikuwepo ile ilifanyiwa marekebisho kwa ajili ya ilikuwa na shida za mwanzo, lakini tulishampatia
Mbona unasema huna michoro?
Michoro ambayo tulikuwa nayo tunasema ni ya architecture drawing, na michoro iliyokuja sasa hivi tarehe 25 mwezi wa 5 hii ya structure ambayo iko chini, kwa sababu tulisubiri watuletee michoro hiyo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyokuwa nimeeleza, michoro ilikuwepo ila ilikuwa ina shida, tukakaa tukaifanyia
Mheshimiwa DC,
marekebisho.
Hawa wasimamiwe kwa ukaribu hawa. Hiki ni kituo cha kimkakati. Nyakanazi itakuwa ni maeneo ya mapokezi ya magari yote kutoka Kongo, Burundi na Rwanda hapa, na magari yote yanayobeba mizigo kutoka Dar es Salaam bandarini. Hapa ni kituo kikubwa, na mchoro huu utakuwa ufike hata kabla ya mwaka jana. Tulipotaka utekelezwe mradi huu sio kwa spidi hii ndogo ya namna hii.